Ndugu zangu, serikali imejenga madarasa mengi ya shule na shule nyingi kwenye maeneo yenu. Kwenye jimbo hili karibu kila kata ina shule ya sekondari, kweli si kweli? Wito wangu kwenu, kumekuwa na changamoto ya kuwabagua watoto wa kiume na wa kike, wa kike kutowapeleka shule na kuwalazimisha kuoa, kuolewa. Lengo tupate ng'ombe. Watoto wa kike sio mtaji wa kupatia ng'ombe. Watoto wa kike wanastahili kusoma kama walivyo wa kiume. Wasiposoma mnawageuza kuwa na daraja la kuumizwa na kutumikishwa bila kuwa na uwezo wa kutafakari na kujiamulia. Wapelekeni shule kama wanavyopelekwa watoto wa kiume, kwani watoto wa kike wakisoma na wao wana uwezo wa kuwa na tija na msaada kwa jamii nzima kama walivyo wa kiume. CCM oye! Hilo hamwezi kusema oye sana, sababu najua nimewagusa msipopapenda, lakini nisisitize uongozi uliopewa dhamana ya kushughulika na shughuli hiyo ya serikali ndani ya wilaya ya Maswa na mkoa wa Simiyu, ratibuni, simamieni watoto wa kike wapelekwe shule kama watoto wa kiume, kwa sababu msingi na urithi wa msingi wa mtoto ni elimu, na mtoto wa kike anastahili kupata urithi huo. Na sisi vijana siku hizi tumeendelea wa kiume, tunataka wake waliosoma, wake wanaojitambua, wake wanaoshiriki kwenye mapambano ya kutokomeza umaskini. Hatutaki wake waliokaa tu ambao hawajapata baraka au bahati ya kwenda shule, wakati shule zimefika mpaka kwenye maeneo yetu. Tupeleke watoto wa kike shule. CCM oye!